Ni asubuhi nyingine tena ambayo tunamshukuru Mungu kwamba tumeamka salama, maana kitendo cha kulala na kuamka pia nao ni muujiza ambao sio wa kawaida, ni muujiza mkubwa kabisa, maana tunalala tukiwa hatuelewi wala hatujitambui, lakini basi tunaamka tu. Unaweza ukajiuliza nini kinachokuamsha kwamba tayari muda umeshafika wa kuamka. Ndio maana anasema ni muujiza mkubwa kuamka salama. Tunamshukuru Mungu sana kwa jambo kama hilo. Jana tulikuwa tumejifunza somo linaloonyesha kwamba ni kwa namna gani Mungu anatujali, kwamba Mungu yupo karibu na wao waliovunjika moyo na waliopondeka roho anawaokoa. Tukaangalia kwa mapana ya kwamba tumuendee Mungu katika maombi, kumbe anajali hata katika hali zetu ambazo zimekosa matumaini. Basi na sasa tunapoingia kwenye somo la leo, basi niwaalike tuombe. Mungu mwema, jina lako litukuzwe, tunakushukuru kwa wema wako, na sasa tunatamani kuliangazia na kulitazama neno lako litakalotutia moyo katika safari yetu ya maombi, ukatuongoze katika yote kwa jina la Yesu Kristo, amina. Katika Zaburi ya 121 tutaangalia fungu la kwanza na la pili kwa uchache. Inasema, nitayainua macho yangu niitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Ukisikiliza tu tone ya hii Zaburi, unajua hii Zaburi ni nyimbo, na hata tukiwa shule tulikuwa tunajifunza namna ya kuchambua mashairi, na kwenye mashairi kuna kitu kinaitwa toni na kitu kinaitwa mudi pamoja na vitu vingine, vina na mambo mengine mengi. Unaangalia ile tone ya mwandishi na mudi yake. Tone ni ya ukali, je, mudi ni ya huzuni. Kwa hiyo ukiangalia Zaburi tu hii ya 121 utaona kwamba mwandishi huyu anaandika akiwa na tone ya huzuni iliyochanganyika na wasiwasi, kwamba nitayainua macho yangu niitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Ni kana kwamba kuna changamoto fulani ambayo anaipitia, lakini anapotazama anaona msaada utatoka wapi wapi, anashangaa. Ni kama amefika mahali fulani ambapo anapotazama mbele ni kana kwamba haoni matumaini. Anapotazama mbele ni kana kwamba haoni yakitokeza katika hilo. Lakini nikawa interested sana kujifunza kwamba anasema aitazame milima. Kwa nini asiseme nitayainua macho yangu niwatazame wanajeshi, nitazame serikali, nitazame ndugu zangu, nitazame marafiki? Why milima? Why milima? Kwa nini milima? Ndipo nikajifunza kwamba katika ulimwengu wa au taifa la Israeli waliamini mahali penye milima na vilima ni mahali penye usalama na amani. Hata miji yao mara nyingi ilijengwa kwenye vilima. Mahali fulani Yesu alisema mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. Ingawa alikuwa anazungumza kitu kingine kwa wasikilizaji wake, lakini aliwarudisha kwenye utamaduni wao ili wamuelewe, na ndio maana akasema mji hauwezi kusitirika ulio juu ya mlima, akitambua ya kwamba tamaduni zao kwa sehemu kubwa miji ilikuwa inajengwa katika miinuko na vilima. Na kwa nini? Ni kwa sababu ilikuwa ni maeneo muhimu kiusalama. Hata kiusalama tu wa mambo ya vita, ni rahisi sana kumuona adui ukiwa milimani na hivyo kumshambulia adui huyo na kushindwa, kuliko mji ukiwa kwenye tambalale au kwenye bonde. Kwa hiyo walijenga huko, lakini pia ni kujikinga na majanga yale ya asili mengine kama vile mafuriko na vitu kama hivyo vinasaidia, mambo ya upepo mkali, vimbunga na vitu. Kwa hiyo maeneo ya milima yalikuwa ni maeneo ambayo ni salama na amani, mahali ambapo kwa kweli kila mtu anajivunia kuwepo. Na hata mahali fulani Mungu aliwaambia watu wakimbilie kwenye milima. Utaona hata habari ya Lutu wakati Sodoma na Gomora inachomwa, Mungu akamwambia kimbilia katika mlima Soari, na akakimbia kwenye mlima Soari akajiponya nafsi yake. Kwa hiyo historia hiyo ikawa imekuwepo hivyo kwamba maeneo yenye milima ni maeneo palipo na amani, palipo na msaada, maeneo palipo na utulivu. Ni eneo zuri kabisa ambalo linapendeza, linavutia, linalofariji. Lakini mtunzi wa Zaburi hapa sasa anapotazama shida yake na anapotazama milima, sasa tuchukulie katika context ya milima, tuchukulie mahali ambapo ni salama na amani. Naweza isiwe milima physical kama ambavyo tunaweza kuona kama ilivyokuwa milima ya zamani, Soari, Moria, Ararati na mingine. Ni hali fulani au eneo ambalo linakupa matumaini. Mtunzi wa Zaburi hapa anapotazama haja aliyo nayo, shida aliyo nayo, na anapotazama milima inayomzunguka haoni ikileta matumaini. Najaribu kuvuta picha, pengine mtunzi huyu katika haja yake na shida yake anatembea, anaenda Soari, anatazama mlima Soari, anapanda mpaka juu, anaona hakuna matumaini, anatoka hapo, anaenda kwenye mlima mwingine, milima ya Israeli, naenda mpaka kwenye mwinuko ule wa Mizeituni, mlima wa Mizeituni, anaenda na huku na huku, lakini haoni akitokeza njia. Ndipo anauliza, msaada wangu sasa utatoka wapi? Katika maisha yetu pia kama wanadamu leo, ni uzoefu ambao tunaupitia. Iko milima inayofariji, lakini kuna wakati tunapitia tunaona kana kwamba milima yetu haituletei hata tumaini. Kama ni kushambuliwa, bado tunashambuliwa. Mlima hauna matumaini. Mlima wako inaweza kuwa ni kitu gani wewe unayenisikiliza? Pengine ulitumainia ya kwamba biashara yako ingekutoa kwenye maisha. Ni kweli biashara unaifanya, lakini bado unajikuta una operate under madeni makubwa. Mlima wa biashara hauleti matumaini mapya ya maisha, haileti matumaini. Inawezekana watoto, mlima ulitegemea kwamba nitakapokuwa na watoto, watoto watanifariji, watoto watakuwa tumaini kwangu, nimewasomesha, watanisaidia wakati fulani napokuwa na changamoto. Lakini milima hiyo unaona haina msaada kwenye maisha yako, hauoni matumaini, huoni ukitokeza. Kila siku nao watoto ni stress tu. Pengine ni ndoa, ni kama mlima ulitegemea na ulitumaini mke wako na mume wako atakuwa ni mtu mfariji zaidi, mtu atakaye kufichia madhaifu yako na kukutia moyo, lakini unashangaa ni kila siku ni kukukosoa, kukuonyesha wewe ni duni, yeye ndiye anafaa. Milima hiyo isiyoleta matumaini ambayo mwanzo ilionekana ni eneo zuri linalofurahisha. Ni habari gani pengine ambayo unapotazama unaona ni mlima uliokuwa unautazama lakini hauna matumaini? Je, pengine ni daktari fulani ambaye ni daktari bingwa, mara kadhaa amekutibu na hata ulipopata changamoto fulani unasema hii nikienda kwa daktari wangu huyu atanisaidia. Wakati mwingine walikuelekeza kwa daktari fulani, nenda daktari fulani yule na fulani alipata changamoto hii akakutana naye, kwa kweli akatibiwa vizuri kabisa. Ukawa na matumaini juu ya kukimbilia kwenye huo mlima, lakini maelezo tu ya daktari yanakuchanganya. Sasa dokta msemaji kwamba nitapona, amesema ni kama tu ananitia moyo, lakini mbona kama hali yangu bado ni mbaya sana, mbona kama ni mbaya sana.
Hauna matumaini. Mtunzi wa Zaburi alipitia uzoefu wa namna hiyo. Uzoefu wako ni nini? Uzoefu wako. Mtunzi wa Zaburi anasema, nitayainua macho yangu niitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Na wewe unajiuliza, pengine msaada wangu katika jambo hili utatoka kwenye jambo gani? Ushauri atautoa nani? Mbona ndugu zangu hawanitazami? Ndugu zangu hawanijali. Utatoka wapi? Mbona sina fedha, nitapataje nitatatuaje changamoto hii? Msaada wangu utatoka wapi? Lakini Zaburi, mtunzi wa Zaburi huyu anakuja baadaye anagundua ya kwamba msaada wangu huu katika Bwana. Hilo ni fungu la pili sasa, aliyezifanya mbingu na nchi. Msaada wangu huu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Ya kwamba msaada, anagundua ya kwamba hautokani mahali popote, unatokana na Bwana. Tena yeye Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Ninavutiwa na hilo neno. Kwa nini anasema mbingu na nchi? Mbinguni yuko yeye, lakini kwenye nchi ndipo ambako pia kuna hii milima. Kwa hiyo maana yake ni kwamba anasema ni msaada wangu utatoka kwenye bosi wa hiyo milima. Sitegemei tena milima, yuko aliyeifanya milima mwenyewe, aliyeifanya mbingu na nchi, na nchi ndio inaposesi milima. Rafiki yangu mpendwa, ni kwamba mtunzi wa Zaburi anakuja kugundua ya kwamba hivi ninavyovitegemea kuna wakati vinaniangusha, kuna wakati sioni matumaini kwayo. Kumbe nikimtegemea Mungu aliyeifanya mbingu na nchi, yeye anao uwezo hata wa kuiamuru milima, anao uwezo hata wa kuniambia nikimbilie mlima gani. Rafiki yangu mpendwa, ni kwamba wakati mwingine Zaburi hii inanitia moyo ya kwamba hata ninapopitia katika nyakati ngumu, kumbe ni vizuri kwanza nikawasiliana na Mungu. Yeye ndiye anayeniambia ya kwamba niende wapi. Maana hata Lutu hakukimbilia milimani mwenyewe, ni Mungu alimwambia wewe nenda Soari, kimbilia kwenye ki hill, of course ni hill, ni kamwinuko ka Soari, kamwambia kimbilia huko. Wakati mwingine tunapopitia changamoto fulani au jambo fulani, hata kama jambo zuri, wakati mwingine tumekuwa haraka sana kutafuta milima yetu ya kukimbilia, kwamba unajua changamoto hii nilionayo hii ya kifedha, nikimwambia hapa fulani yule atanisaidia. Badala ya kumshirikisha Mungu kwanza, mumshirikishe Mungu. Mungu yeye atakuambia uende kwa nani. Na ndio maana wakati mwingine tumekuwa disappointed, tumeenda kwa watu baadaye wamekuja kututangaza ubaya kwamba usimuone fulani alikuja kunikopa hela, na kwa sababu ulimwahidi siku fulani umechelewesha, anasema mpaka leo hajanilipa. Lakini kumbe ungeenda ungemwambia Mungu, Mungu akikwambia uende, ungeenda mlima gani? Ya kwamba kwa tatizo lako hili nenda kwa mama fulani. Tena unapomwambia mama fulani analichukulia uzito wala anakuambia mwanangu, anakuambia rafiki yangu, wala usinirudishie hii hela, chukua, kaa nayo, endelea kuifanyia mtaji. Hii chukua, utanirudishia baadaye sana, maana hata hivyo nilikuwa nimeitunza tu, sina matumizi nayo kwa sasa. Hii chukue, nimepanga ninunue kiwanja mwakani. Kwa hiyo sasa hivi hapa tena utanisaidia kunitunzia, maana nahisi mwenyewe nitaila. Kwa hiyo ichukue wewe, izungushie unavyotaka, utanirudishia mwakani. Mungu atakuelekeza mahali gani, kitu gani cha kufanya, hata katika jambo zuri au la furaha, au wakati mwingine hata mipango mbalimbali. Tunapokuwa na mipango, nasema hii nienda kumwambia fulani kwamba na mpango huu na huu na huu na huu na huu, na kwa sababu sio mtu sahihi, unafika pale na kudisappoint, anaua njozi yako kwamba hii bwana, hapana, hata fulani aliwahi kufanya ikaishia njiani, hata fulani aliwahi kufanya ikaishia njiani. Unajikuta hata kama ni wazo jema au jambo jema limepotelea tu hapo hewani. Kumbe ukimwambia Mungu, Mungu ni mwaminifu, anakutia moyo. Kwa rafiki zangu wapendwa, niwatie Mungu katika asubuhi ya leo, alfajiri ya leo.
Ni uzoefu gani unaopitia kama ambao pengine mtunzi wa Zaburi alikuwa anaopitia? Unapoinua macho yako, unapotazama mlima fulani, wewe mwenyewe unajua mlima huo, Roho Mtakatifu anakushuhudia moyoni mwako ya kwamba kwa kweli hata na mimi pia nimetegemea jambo fulani limenidisappoint. Nikutie moyo ya kwamba yuko Mungu wa mbinguni aliye Bwana, ambaye yeye ni mtawala hata kwenye milima, ni mtawala hata kwenye hiyo milima ambayo inaweza kuleta faraja. Tunapomwendea yeye, anaweza kutuambia ni nini cha kufanya. Kwa asubuhi ya leo, Mungu akusaidie, Mungu anisaidie niweze kumtazama yeye ambaye kwa kweli tunapomtazama tunatiwa moyo. Na mtunzi wa Zaburi akatiwa moyo, akasema ya kwamba yeye amezifanya mbingu na nchi, akajipa moyo. Jitie moyo katika Bwana katika jambo ambalo pengine unatamani kupata ufumbuzi katika hilo. Mungu ni mwaminifu, ukimwendea atakupatia hekima na maarifa ya kufanya. Mungu abariki neno hili kwa jina la Yesu Kristo, amina. Niwalike tuombe napohitimisha somo. Mungu wetu, tunakushukuru. Pengine tunapitia uzoefu fulani kama mtunzi wa Zaburi, tunapotazama milima inayotuzunguka ambayo tuliamini kwamba italeta ulinzi, lakini kwa kweli ni kana kwamba hakuna ulinzi, hakuna matumaini. Lakini tumegundua siri hii asubuhi ya leo ya kwamba wewe ni Mungu uliye Bwana, hata pia mtawala wa hiyo milima. Tunakuja mbele zako Yesu. Muone binti yako huyu, muone dada huyu, mama huyu, baba huyu na kijana huyu. Endelea kumtia moyo, endelea kumsaidia lile analohitaji ufumbuzi katika maisha yake. Yesu, leta hekima na maarifa na ufumbuzi katika jambo hilo. Neema yako idumu kwa pamoja nasi kwa jina lako Yesu Kristo, amina.